Naitwa Mashambo Kisakeni, nafanya kazi na Project Inspire kama Head of STEM Programs. Nipo STEMPARK Tanga. Tumekuwa hapa kwa takriban wiki moja. Tulikuwa kwenye bootcamp ya kuhusu akili bandia ama akili mnemba AI. Mradi huu umesimamiwa kwa ushirikiano wa karibu na marafiki zetu wa karibu wa Hongkong Polytechnic University. Hii ni mara ya pili kwa wao kuja hapa STEMPARK hasa Tanga. Tulifanya mara ya kwanza Januari mwaka huu. Safari hii pia tumefanya mara ya pili kwa imeanza Juni mwezi wa 6 mwishoni mpaka hivi sasa tunaenda kuhitimisha hivi leo. Mafunzo haya yamehusisha shule za kutoka Tanga, lakini pia tulikuwa na wageni kwa upande wa walimu na wanafunzi kutoka Manyara ambao nao tumekuwa kwenye miradi yetu kadhaa hapo awali kwa huko, tukaona si vibaya na wao wawe wanufaika wa mradi huu. Mafunzo ambayo wamekuwa wakiyapata wanafunzi kwa muda wa wiki nzima yalikuwa yanahusu akili mnemba ama akili bandia, Kiingereza tunasema artificial intelligence. Kwa muda wa siku 5 walikuwa wanapewa mafunzo ya aina hiyo pamoja na kufanya kwa vitendo, tunasema hands-on activities, assignment ambazo zinahusu mada hiyo.
Habari, I'm Dr. Polly Lai from the Hongkong Polytechnic University. So we are from Hong Kong. We are doing a service learning project here. We are in collaboration with Project Inspire, and I am the teacher who brings the students here to do some service. So what is our service about? We want to promote the digital literacy here. We bring the modern technologies of IT knowledge, including AI, VR, virtual reality, and also micro:bit, Scratch programming, and then animation and 3D modeling. So these are our service content. So we are so happy to collaborate with Project Inspire, and then we can do service here in the STEMPARK at Tanga. I just mentioned I want to promote the digital literacy to raise the technology level of the students here, hope to inspire them more about the modern technologies so that they know more about the IT, modern technologies. In future, I hope they will explore more by themselves, and then they can become IT experts.
Kwa majina naitwa Madamu Amina, natokea shule ya sekondari Msambweni. Programu ambayo inaendelea hapa ni programu nzuri ambayo kwanza sio tu kwa wanafunzi lakini pia ni kwa sisi walimu, kwa sababu kulikuwa kuna session za walimu na pia na session za wanafunzi. Labda nizungumzie kwa upande wa walimu. Tumejifunza matumizi ya teknoloji ambayo yanasaidia sana katika ufundishaji. Yes, na hii ni nzuri. Kwa mfano mimi nafundisha biology na somo langu mimi linahitaji labda vitendo zaidi, yaani mtu aone kwa real pictures. Kwa IT ambayo tumekuwa engaged nayo ina focus na kuwasaidia watoto waweze kujifunza kwa uhalisia. Kwa hiyo mimi nafikiri ni kitu kizuri, lakini pia kwa watoto ni exposure, wanaweza kuwa engaged na hizo technology ambazo ni nzuri. Kwa hiyo kila kitu ni kizuri.
Kwa majina naitwa Aneti Edmund Kiumba, nasoma darasa la sita katika shule ya msingi Orngadida ambayo ipo mkoa wa Manyara. Tulikuwa tunajifunza namna ya kutumia Arduino. Tulipofika huku tukapata idea zaidi ambayo tunaweza kutumia micro:bit, ambayo ni huu ubongo ambao unaueleza, unafanya kitu hata wewe ukiwa haupo. Na kingine tumejifunza namna ya kutengeneza video, yaani video unaifanya kama inakuwa uhalisia lakini sio.
Hapa STEMPARK tumejifunza program nyingi, program tatu. Micro:bit, yani tunajifunza kutengeneza yani game afu tunazicheza. Na Micro:bit tunatengeneza roboti, yani mfano wangu, alafu ananitolea kama salamu, anaweza akafanya kama wewe. Mimi inanisaidia kwa ukubwa kwa sababu shuleni kwetu sisi hatuna hivi vifaa. Kwa hiyo nilipokuja kujifunza huku yani akili yangu imekuwa zaidi.